Okay. Iyanja mdemila lane ibochwa tatanze nine indela ochwa nabotelwa makambi naolela makambi ine nokondela makambi mikoshi beni ekyo.
Nirudi kwenye upande wako wa muziki. Jay Dollar limekuja kugundua ni moja kati ya wasanii ambao nyimbo zao nyingi ni visualizer. Hii kwa nini iko hivi kwa upande wako? Labda kuna nini ambacho kinasababisha nyimbo zako nyingi zisiwe video ambazo zimekamilika? Maana visualizer ni nyimbo ambayo haijakamilika, ni video ambayo imefanywa tu faster faster ili iende, lakini haijafanywa ule utaratibu wa kwamba ionekane ni official video.
Ya, hiyo inaweza ikatokana na wasimamizi ambao sometimes nawapataga. Naweza nikampata hivyo afu akawa hayuko serious. Ndio maana unakuta anaweza akaniacha hivyo. Sasa nikawa na bangaiza bangaiza ili ule wimbo ambao niliachia niufanyie basi hata visualize. Yaani sijawahi kupata management ambayo imesimama na ikatekeleza kabisa wajibu wake, bado.
Kwa hiyo bado uko kwenye taratibu za kupata management. Ya, unajua hapa kambini kuna kauli moja kwamba juhudi zako ndio zitakusababisha wewe upate management. Maana hii ni Nyarugusu. Nyarugusu management wengi huwa wanafanya kitu kwa sababu ya msanii. Kama unafanya kitu ambacho kinaeleweka basi management utapata. Basi ningetamani uongee neno moja kwa ajili ya hawa wa manager ambao huenda wanaweza kuona kitu ambacho kiko ndani yako, wafanye kitu kwa ajili yako, waombe kitu.
Ya, mimi cha kuambia ni kwamba mi ni bidhaa. Mi ni mali najijua, japo bado niko hivi, ila kwa mtu ambaye ana akili kabisa na anajua kabisa namna ya kuwekeza, kwangu mimi yani atoe wasi, anaweza akapata kitu kikubwa sana kupitia mimi, maana najielewa sana kwenye kazi.
VibrationTV, burudani masikioni pako.
What's up man? This is VibrationTV, burudani masikioni pako. Leo ni moja kati ya siku ambazo nimesafiri mbali mrefu hadi kufika hapa nilipofika. Usijiulize niko wapi hapa, nimekuja kumuona Jay Dollar, moja kati ya wasanii ambao wanatoka mbali sana, ila nitakosa mambo mengi sana ya kumzungumzia yeye, maana yeye yupo mengi atatuambia yeye, na ilikuwaje hadi kutoka kule hadi hapa, story gani ambayo ipo katikati hapa. Ungana nami Lujo Nick, naendelea upande wa Jay Dollar. Kwenye mic ni GKG Professional Wagasko Say, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Say, au sio bana? Kaka, habari za mdau?
Fresh.
Nyumba yako poa?
Kawaida sana.
Sasa hivi Jay Dollar kwa jina lake ambalo labda ni jina la wazazi, labda anatambulika kwa jina gani?
Naitwa Jackson Raymond Meo.
Jackson Ramon
Meo. Au unaweza ukasema Jacques Tolo Raymond Meo.
Sasa hii jina la Jay Dollar limekuja kujaje yani kwenye hili jina lako?
J kwanza imetoka kwenye Jackson, ni herufi ya kwanza ya Jackson, na Dala inatokana na ndoto zangu, ndio maana nikaipata hiyo Dala. So mi na ndoto ya kuwa mtu mkubwa sana. So kutokana na hivyo nikaangalia ni kitu gani ambacho ni kikubwa sana hapa duniani. Nikaona pesa.
Pesa.
Pesa ndio imebeba kila kitu. So nikaona kuna mashilingi, kuna makwacha, kuna mafra, kuna metikash ya Msumbiji na zinginezo, kila nchi ina hela yake. Ila nikaona dala, mi ni dala wa Marekani kwanza. Kwa hiyo hiyo pesa ya Marekani inafanya kazi popote. Kwa hiyo ni kubwa ulimwenguni, nikaona kwa nini sio hiyo. Ndio maana nikawa Dala, J Dala.
Labda ushawahi kutumia dala au unajiita dala hujawahi kutumia dala?
Nisha kuitumia na jina tu limetokana na ndoto. Nikaona dala inaendana na hizo ndoto zangu. Yeah.
Basi niingie kwenye muziki ambao unaufanya. Ya Jay Dollar, kwa wale wasiomfahamu ni msanii kutokea wapi? Maana hapa tuko Nyarugusu.
Jay Dollar ni msanii kutoka Malawi kwenye kambi ya wakimbizi Dzaleka.
Dzaleka.
Yeah.
Vipi, kuna story gani ambayo inamhusu Jay Dollar kutoka Malawi hadi kufika hapa? Lazima kuwe story fulani hapa ndo tunatamani kuijua.
Kutoka kwangu kule hadi kuja hapa ni kazi tu ndo imenileta. Yeah, nimekuja kikazi.
Nimekuja kikazi.
Yeah.
Labda ni kolabo gani ambayo imekusababisha utoke kule hadi kufika hapa?
Sio kolabo, ni kazi tu kwa ujumla. Nikimaanisha hata kolabo zinaweza zikawa ndani, hata za kwangu binafsi zinaweza zikawa ndani. Kwa hiyo naichukulia kama kazi kwanza.
Sio collab tu.
Ya, nirudi kule kule Malawi. Ulikuwa unaishi maisha gani kule Malawi wewe kama Jay Dollar Star?
Naishi maisha yetu tu ya ustaa, ya kisanii, kwa tuna mazingira yetu sisi kama wasanii.
Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa una mazoea ya kujifanya ukiwa Malawi lakini hapa kinaleta ugumu baada ya kuona mazingira gisi yalivyo, hali gisi ilivyo?
Kule nilikuwa nazoea sana kufanya mazoezi, kuandika ngoma. Sasa kwa sababu bado sijazoea mazingira, na mara nyingi mimi huwa nafanyia mazoezi sehemu ambako hakuna watu. Sasa sometimes napata ugumu, sina mtu wa karibu ambaye anaweza akanipeleka sehemu ambayo najua iko salama kwa kufanya zoezi. So hicho kidogo ni changamoto kwangu.
Hiyo ndio changamoto.
Yeah.
Labda ni vitu gani vingine ambavyo labda ulivimisi sana kipindi huko kuna vimisi ambavyo ulikuwa ukiishi navyo, like vitu tofauti tofauti ambavyo ulikuwa unavifanya ukiwa kule umevimisi huku kuvipata na kuwa ni ugumu kiasi fulani?
Labda studio, yani kuingia studio mara kwa mara. Hapa bado sijazoea studio yote ile. So kule nilikuwa nikiingia studio mara kwa mara ili kwenda kupata ideas. Japokuwa sina, naweza nikawa sina section nini, ila kuwa pale tu inanipa ideas.
Kwa pale nakusaidia.
Yes.
Au sio bana? Ya, nirudi kutoka Malawi hadi hapa kambini Nyarugusu. Ulitumia nauli kiasi gani hadi ufike hapa?
Ni hela kawaida tusema hesabu ndo siwezi nikajua ni kiasi gani kwa sababu hela ya huku sijakariri.
Unaweza kuizungumzia ile ile ya Malawi tu.
Ya huku kwetu unajua nilipofika mpakani ilibidi nizichange. So sikujua kama nilivyozibadili ilikuwa kiasi gani ya Malawi.
Na ulivyozibadili zile ambazo ulikuwa nazo zilikuwa ni shilingi ngapi? Maana lazima ujue ambazo ulikuwa nazo.
Ni hela nyingi tu.
Kama kiasi gani?
Sijui sasa. Tupiga tu hiyo machange nini ili tuvuke.
Ya, nirudi Nyarugusu sasa, wewe kama Jay Dollar, nini ambacho unataka uanze nacho baada ya wewe kufika tu Nyarugusu kabla ya vitu vingine?
Kazi tu.
Kazi. Unapozungumzia kazi, hadi hapo bado unatuacha solema. Tunatamani tujue yani kiundani zaidi, kazi ya namna gani? Na hiyo kazi unamhusisha nani kwenye hiyo kazi?
Okay, napozungumzia kazi watazamaji nafikiri wanaelewa kwa mimi ni mwanamuziki na nimekuja hapa kwa sababu ya muziki. So hapa muda si mrefu naachia kazi. Itategemea kama itakuwa ya kwangu binafsi au collab, itategemea, yani ratiba bado zinapangwa pangwa hapa.
Bado zinapangwa pangwa. Nirudi nyuma kidogo, labda Malawi uliacha nani? Uliacha nani familia, na maanisha labda mke, mtoto, nini?
Kule wapo ndugu zangu, mamangu mzazi, wadogo zangu, dada zangu wawili na mke wangu.
Na watoto
Bado.
Bado mtoto. Ila unatarajia kuitwa baba?
Of course.
Labda mpe mke wako salamu alipo.
Babe, nakupenda sana.
Au sio bana?
Yeah.
Lakini jua hapa Nyarugusu, hapa mademu ni wengi wazuri, kwa hiyo kuwa makini. Linda hela yako, maana hela yako iwe ni ya kwako tu, maana usipokuwa makini hela yako mtachangia na wengine.
Hey, that's so, najua hilo.
Yeah, turudi kwenye game, maana hilo ndio kitu ambacho nilikuwa nimepitia kidogo, lakini nitamani nijue kutoka kwa Jay Dollar. Nirudi kwenye muziki ambao unataka ufanye. Tunatambua Jay Dollar ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatumia sana lugha ya Kiingereza na Kibembe kwa mbali, sio sana. Hivi ni kwa nini huwa wanafanya kitu kama hichi?
Hapo labda nikosoe, mimi nafanya Kibembe ndo nachanga lugha zingine. Yaani base yangu ipo kwenye Kibembe. So naweza nikaweka lugha zingine ili kuleta tu ladha fulani. Ila mi huwa nafanya mziki wa Kibembe kwa sababu nina ndoto nao. Na ndoto nao ni mziki ambao napenda siku moja uje ufike sehemu ambayo lugha zingine zimefika. Cause watu wengi huwa wanasema kwamba Kibembe hakiwezi kwenda sehemu, lakini mi huwa napingana na hilo swala. Kwa sababu kuna lugha mbaya, zipo kabisa lugha mbaya ambazo naweza nikazitaja hapa kuliko hata Kibembe, ila wamezitengenezea brand na lugha sasa hivi zinatamba huko. Kizulu sio lugha nzuri kuliko Kibembe, lakini tunazisikiliza nyimbo za Kizulu. Kichina bro ni kibaya kuliko Kibembe, lakini zinapigwa oh, maji samsa zinaenda. Kwa hiyo kwangu mimi Kibembe naona kama ni lugha nzuri sana, na ikitengenezewa mazingira, wawekezaji wakiwekeza tu, brand itapatikana na watu watatamani lugha yetu. Yeah.
Yes, tunatambua kila mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa Kibembe yupo kwenye industry ya Bembe to the World. Na wewe upo miongoni mwao ama umejitenga?
Nipo hapo hapo.
Upo hapo hapo.
Yeah.
Labda ni kitu gani kingine ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuja Nyarugusu? Labda Nyarugusu ina kitu gani kigeni sana ambacho kwako ulisema hichi lazima niishi nacho?
Kwanza Nyarugusu, kitu ambacho kimenileta ni kutokana kwanza industry wanavyoishika. Yaani ni kitu ambacho kilinivutia sana. Nikasema no, niende kwanza huko. Labda kuna mambo ambayo natakiwa kujifunza tofauti na huku. So that's why nimekuja huku ili nijifunze mawili matatu kutokana na industry ilivyo, cause wasanii hapa kweli wanapambana sana. Ukiangalia mazingira yalivyo na kupush wanakopush, ni vitu viwili tofauti. Yani wanatumia nguvu nyingi sana tofauti na huko kwetu. So hicho ni kitu kwanza kilini inspire sana, nikasema majamani wapambanaji.
Yeah, baada ya wewe kuingia lazima kuna kitu ambacho ulikikuta ambacho kina trend sana kwenye mitandao. Labda baada ya wewe kuingia ulikuta kitu gani ambacho kiko kwenye mtandao na ambacho labda kilikufurahisha na kikakuchekesha? Nyarugusu mbona mambo ya ajabu.
Yeah, vitu nilivikuta vina trend, vipo.
Vipi ambavyo ulivikuta hapa kwetu?
Kuna hizo story sijui za mtoto, sijui mmoja kagharamia, sijui mwingine ndo baba, vitu kama hivyo. Yani nimekuta hiyo.
Ulichukuliaje wewe kama Jay Dollar? Maana umekaribishwa na vitu ambavyo kidogo kama namna fulani, yani kuna vitu kama vingia akilini yani.
Mimi nimechukulia poa tu, unajua wanaojua ukweli wa maswala ni wenyewe, haswa mwanamke ndo anajua huyu kweli ndo hivi na huyu ndo hivi. So mimi nachukulia poa tu.
Yeah, natambua mwanamuziki wa aina yoyote lazima wanajua vitu ambavyo wasanii wenzake wanavifanya. Labda wewe kama Jay Dollar, ni msanii gani ambaye wa hapa Nyarugusu ambaye ulimuona alikuwa anafanya vizuri, ambaye unamkubali unasema kweli msanii yuko vizuri, hata collab naweza nikafanya naye bila kipingamizi cha aina yoyote?
Kwa hapa Nyarugusu wasanii wote kabisa mimi nawakubali.
Yeah.
Na wote wanafanya vizuri kwangu mimi, wote wanafanya vizuri na muziki wao uko poa tu, cause kama unavuka boda na unatufikia kule, na maana wote wako fresh. Yeah.
Au sio bana? Labda una future gani kwenye muziki wako? Maana unapoelekea sipati picha.
Future yangu ni kufika mbali tu.
Kufika mbali.
Hey.
Lakini moja kati ya vitengo, maana ili ufike juu lazima kuna ngazi upande. Kwa hiyo na ngazi ya kwanza uanzie hapa. Vipi kuhusu ngazi ya pili?
Ngazi ya pili itatokana na mwendo wangu wa kutoka hapa. Ikiwa nimetoka vizuri, kuna mengine makubwa zaidi hapa nitafanya.
Vipi, hujawahi kufikiria kuhusu kuingia kama DZM, kufanya ma collaboration na wasanii ambao wanapatikana hapa Tanzania, wasanii wakubwa wa hapa Tanzania?
Ya, nisha kufikiria, lakini changamoto bado inanijia kwenye mazingira. Natakiwa nitengeneze mazingira, maana unapotaka kujenga nyumba anza na msingi. Sasa watu wengi wanafeli, wanaanzia tu huko juu, hujui huku umefanya mazingira yameendaje. So ilinibidi kwanza nije kwanza kwenye mazingira yetu nijitengeneze kwanza kwa hapa, maana nikienda huko nikifeli bado najua nyumbani nipo. That's why Nyumbani nipo.
Bado nyumbani. Hapa napo ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani bro.
Kwa zile yale maneno kwamba ya mbio za sakafuni sijui nini hapo, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Nirudi kwenye upande wako wa muziki. Jay Dollar limekuja kugundua ni moja kati ya wasanii ambao nyimbo zao nyingi ni visualizer. Hii kwa nini iko hivi kwa upande wako? Labda kuna nini ambacho kinasababisha nyimbo zako nyingi zisiwe video ambazo zimekamilika? Maana visualizer ni nyimbo ambayo haijakamilika, ni video ambayo imefanywa tu faster faster ili iende, lakini haijafanywa ule utaratibu wa kwamba ionekane ni official video.
Ya, hiyo inaweza ikatokana na wasimamizi ambao sometimes nawapataga. Naweza nikampata hivyo afu akawa hayuko serious. Ndio maana unakuta anaweza akaniacha hivyo. Sasa nikawa na bangaiza bangaiza ili ule wimbo ambao niliachia niufanyie basi hata visualize. Yaani sijawahi kupata management ambayo imesimama na ikatekeleza kabisa wajibu wake, bado.
Kwa kifupi bado uko kwenye taratibu za kupata management. Ya, unajua hapa kambini kuna kauli moja kwamba juhudi zako ndio zitakusababisha wewe upate management. Maana hii ni Nyarugusu. Nyarugusu management wengi huwa wanafanya kitu kwa sababu ya msanii. Kama unafanya kitu ambacho kinaeleweka basi management utapata. Basi ningetamani uongee neno moja kwa ajili ya hawa wa manager ambao huenda wanaweza kuona kitu ambacho kiko ndani yako, wafanye kitu kwa ajili yako, waombe kitu.
Ya, mimi cha kuambia ni kwamba mimi ni bidhaa. Mimi ni mali najijua, japo Bado niko hivi, ila kwa mtu ambaye ana akili kabisa na anajua kabisa namna ya kuwekeza, kwangu mimi yani atoe wasi, anaweza akapata kitu kikubwa sana kupitia mimi, maana najielewa sana kwenye kazi. Yeah.
Unajielewa sana.
Sana sana kaka.
Unajikubali sana. Labda ni ngoma gani ambayo sasa, maana tokeo uko hapa bado hujaachia ngoma na unasema kazi ndio imekuleta. Ni ngoma gani ambayo utaanza nayo kwa hapa kwetu?
Ngoma zipo, utazipata.
Kama ipi? Kama ipi?
Zipo bado ziko nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia. Kwa tegemee lini labda, maana upo kimya tokeo umefika hapa haujafanya action yoyote ile ya kuonyesha kwamba Jay Dollar nipo kambini.
Soon tu hapa nitaachia kazi, ila ni ile bado nilikuwa nasoma mazingira, nijue napita hivi au hivi ili kazi ifike na kutaka ifike.
Ya basi mimi natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako. Tokeo umefika hapa kambini una siku ngapi?
I think 2 days huko mbele nitakuwa nimekamilisha wiki.
Nimekamilisha wiki. Ya tokeo ufike ni wasanii wangapi ambao hapa kwetu wamekuja kusabai, kuja kukusalimia, kuja kuangalia mazingira nini?
Hakuna, ila mimi ndo nishawatafuta basi.
Hakuna. Ushawatafuta. Kama msanii gani ambao ulimtafuta?
Wengi.
Kuna picha niliona kama sijakosea, yule kama ulikuwa na Dick Royal kama sijakosea hivi. Dick Royal alikuwa amekuposti kwenye ukurasa wake wa Facebook. Hii imekaje kaje?
Yeah, tulikuwa pamoja, nilimtembelea Nyago kwa sababu sha mission inabidi sasa ni mission na mimi. Nilimtembelea Nyago, nilimtembelea Kizo na wengine.
Unatembelea ma legend tu, hujatembelea wadogo wadogo.
Bado ndo naendelea kutembelea, so sijamaliza. Leo nina ratiba kutembelea wengine.
Labda leo una ratiba ya kumtembelea msanii gani ambayo ni surprise?
Ni wengi sana. Sasa kuna wengine ni wengi brother.
Wengi. Mpaka hapo bwana. Nimekuja kugundua kitu ambacho kiko ndani yako ni kikubwa sana kiasi kwamba ukipata namna ya kupushiwa utafika mbali zaidi ya hapo ulipo. Labda pengine kuna watu ambao wamemisi sana ladha ya muziki wako, na sio mimi tu, hata wanaokutazama wamemisi ladha ya muziki wako. Tunatamani tukupe mic ili tusikie chochote kutoka kwako ambacho kitatugusa. Ya mic ya kwako bro. Hapa ni muda basi sisi sasa tuburudike na sisi tupate muziki kutoka kwako.
Okay. Iyanja mdemila lane ibochwa tatanze nine indela ochwa nabotelwa makambi naolela makambi ine nokondela makambi mikoshi beni ekyo.
Au sio bwana?
Yeah.
Yaani kuanzia mwaka 2000 mzee alikukimbia.
Yeah, haswa.
Hii story ni ya kweli au unaimba tu kwa sababu yagusa watu wengine? Hii story ni inakugusa wewe sana au inawagusa watu wengine?
Kwangu mimi nakaa ukweli kidogo na pia inawagusa watu wengine.
Inawagusa watu wengine. Labda kwa upande wako kidogo hiyo kivipi yani?
Kidogo hiyo ni kwamba mimi sikubahatika kuishi na mzee wangu hadi alipofikia kutoweka kufa. So ni kitu ambacho kwangu huwa najiona nimekosa sana kwenye maisha yangu, maana kuwa na mzazi wa kiume ni kitu muhimu sana. So mimi kama mimi, kwa sababu nilitoka hapa ni mdogo na sikubahatika kuwa naye muda wote ambao nilikuwa hapa. Ila ni kitu ambacho nilikuwa najihisi ni deni sana, yani nimepungukiwa. Na basi Mungu akafanya ya kwake, akatoweka kama hivyo, ila
Bado tuna survive.
yeah.
Pole sana kwa hilo.
Asante.
Ya, na nikukaribisha karibu kwenye game ya Nyarugusu, maana naona bado una muda wa kuishi hapa, maana ulichokifuata hujakifanya bado. Kwa hiyo karibu, bado wewe ni wa kwetu. Labda baada ya kufanya kazi unahisi, unajua unapoanza kazi ya muziki ujue tayari unaanza kujitengenezea na maadui wa muziki. Umejipangaje kuhusiana na hili?
Ya kuhusu maadui, mimi sina shaka kuhusu maadui kwa sababu popote pale maadui wapo. Hata hivi ambavyo bado sijafanya hatua, maadui wapo tu. Na naweza nikazungumzia kwanza kwa upande wa mashabiki. Mimi huwa nahesabu mashabiki wa aina mbili ambao mimi huwa nawakubali. Kuna shabiki anayenichukia na shabiki anayenipenda.
Aswaswa ananichukia ndo huwa namweka namba moja.
Kwa nini?
Kwa sababu bro, hakuna mtu ambaye anabidii kukufuatilia kama anayekuchukia. Sasa kazi yetu hii ya mziki ni kazi ambayo inahitaji watu wanaotufuatilia. Kwa sababu wanaotupenda kisomehow wana kale kauvivu. Naweza nikaachia ngoma hata mwezi yeye hajui kama nimeachia. Ila ananichukia kila siku bando aipate.
Nataka aone
Anaona amefanya nini?
Kafanyeje huyu?
Amevaa vipi humu? Mademu amesheki vipi? So ni watu ambao kwangu mimi nawaweka yani siti za mbele huku, kwa sababu wana bidii sana, japokuwa wana vinyongo juu ya mafanikio yetu, ila wanatusupport sana vya kutosha, afu nawapenda sana.
Hapa hadi hapo mimi nashindwa kuelewa hivi labda namna gani, maana vitu anavyovifanya haviingii akilini mzee.
Jay Dollar ni mtu simple, ni mtu wa kawaida, mtu simple, yani ana makuu mengi like kelele kelele, bifu nini, sinaga hizo. Ni mtu mchapakazi tu. Yeah.
Labda Jay Dollar, unapokutana na comment mbovu kwenye ngoma ambayo ulifanya, unasema hii ngoma ni kali, unakutana na comment mbovu, comment ya matusi, wewe unachukua hatua gani?
Mi huwa napenda sana. Huwa napenda sana kwa sababu kama ameutenga muda wake kuikalia hiyo ngoma yangu, ameichunguza, ili atoe comment, ina maana ameichunguza mwanzo mwisho. Kwa hiyo views hapo inakuwa imeniletea kitu fulani. So kwenye kukaa chini anaandika hapa umefanya hivi, msenge sana, wewe hivi. Hiyo pia ni faida yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kama mtu amekaa chini kwa sababu ya kitu chako, anaandika, ameacha mengine mambo yake yote kwa sababu tu ya comment kwenye nyimbo yangu, haijalishi ni ujinga au nini. Yeah.
Yani ningetamani tumalize na hili hapa swali la mwisho. Ni special, namaanisha kitu ambacho ni special sana kwako au ambacho unakitumia kama silaha ya mwisho kwenye muziki wako ni kitu gani? Tumalize na hili hapa.
Kwenye muziki wangu kuwa simple tu. Ni kitu ambacho naonaga kama kinaweza kunifikisha mbali. Sio ile mtu unaanza kujipata kidogo, wewe ndio umekuwa sasa. Unaanza ndo kuwaponda hadi mashabiki zako. Nye mafala. Ona mimi na TV, nye hamna. Hicho sio fresh.
Unaanza kumgusia kaka hapo. Sijui kama unaelewa.
Simgusii, wapo wengi tofauti na yeye. Kwa hiyo hilo swala kwangu mimi huwa naona kisomehow alijakaa sawa, kwa sababu kuna watu wanajisacrifice kukufuatilia. Mtu ajala, amejinyima chakula, amejinyima kuvaa ili anunue MB za kukufuatilia. Sasa amekaa zake kitandani anakufuatilia, anakutana na hiyo kitu. We msenge, unalala tu. Na kweli amelala yuko kitandani. Ila amelala kwa sababu yako, akufuatilie tu. We mjinga, amka, sijui nini, mbwa we, una TV. Inakuwa sio poa.
Sio poa. Sio poa. Shukrani sana kwa muda wako. Bana, na imani umeenjoy. Hapa nilikuwa na Jay Dollar, mwanamuziki kutoka nchini Malawi, na tuko naye hapa Nyarugusu Camp, na hayupo kwa ubaya, yuko hapa kwa niaba ya kazi. Namaanisha mjipange wasanii wenzake, mjipange mashabiki zake kupokea kazi kutoka kwa Jay Dollar. Ulikuwa nami GKG Professional kwenye mic Hussein, nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Say. Na sina mengi ya ziada. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.